Rais amekuwa akiyatekeleza tangia achukua hatamu za uongozi siku kama 42, hajamaliza 100. Kuna wale ambao wamesema kwamba upinzani wako sawa kuweza kukosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wale ambao wanasema kwamba tuwapatie muda ili waweze kutekeleza ajenda zao. Wewe unasema nini kuhusiana na swala hili?
Muda ni mchache mno kumkosoa mtu. Kwa shauri tumeona amezindua kama ile ramani, amezindua idara za nyumba ambazo zitawasaidia wale wakazi wa chini. Tumeona ya kwamba amezindua pia bwawa ambalo lilikuwa pale Kirinyaga. Tutaona mambo mengi ambayo yeye atafanya, lakini katika huyo muda sio hakika kweli kumsulubisha mtu kwa muda mchache kama huo. Inatakana apatiwe muda mrefu, angalau hata kama ni mwaka moja ama miaka miwili, tuje tumuulize, bwana, ulisema ya kwamba utatufanyia, je, umetufanyia? Na ukumbuke ya kwamba yeye mwenyewe na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua alisema ya kwamba wamepata nchi ambaye haina chochote, sasa wanatengeneza. Na ukumbuke wamerudia rudia hayo maswala wakisema ya kwamba wanatengeneza, ni kama kwamba wanaunda nyumba kiupya, wanaunda nyumba ama yule msingi ulikuwa
Wanaweka msingi upya, poromoka.
umeporomoka ama umebomoka, wanajaribu kuutengeneza upya. Na ni wakati hata kama wanasema, lakini ni pia ni mzuri katika upinzani kwa shauri. Unakumbuka yule rais wetu ambaye yuko sasa amesema ya kwamba anakaribisha upinzani uwe ni ngao yake ya kufanya kitu kwa kimombo tunaita checks and balancing balances. Inamaanisha ya kwamba yeye pia anakubaliana nao ya kwamba watengeneze ile shadow cabinet ambayo wanataka kutengeneza sasa, na itakuwa ni mzuri kwa shauri, itakuwa wanaangazia wakiangalia serikali vile inafanya. Na nina hakika ya kwamba serikali hii ambayo imechukua hatamu wakati mgumu wa kiangazi ambapo hakuna chakula. Sasa hivi nilikuwa nimetembelea sehemu za Eldoret pale, ukienda Kitale wanaanza kuvuna mahindi. Inaonekana ya kwamba kama mwaka kesho hivi hatutakuwa na njaa tena, itakuwa ni nafuu.